Na kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Romy Jons, kaka wa Diamond Platnumz, huyu ndugu wa Diamond Platnumz. Na hapa bwana Romy Jons ameweza bwana kushambuliwa na huyu jamaa ambaye anajiita Geka. Romy Jons bwana ameweza kushambuliwa na huyu Geka kwa sababu Romy Jons sasa hivi, by the way, toka zamani anaonekana kwamba yeye yuko na maisha yake, japo ni official DJ wa Diamond Platnumz, lakini vile vile ni msimamizi kwenye swala la muziki pale Wasafi Radio na Wasafi TV. Unaona bwana, katika swala zima la burudani jamaa anasimamia muziki yani. Kwa hiyo hivyo vyeo vyote anavyo, anafanya kazi na nini, anaingiza kipato, lakini pia tunaona mwamba anavyohangaika huku na kule kwenye kufanya show zake mwenyewe kama DJ. Romy Jons huyu anatembeaga mikoa tu mikoa, pia sehemu mbalimbali anatembea anafanya show zake kama DJ. Lakini vile vile ukipita kwenye akaunti yake Instagram utakuta pia kuna matangazo mbalimbali ambayo waga anatumia page yake kutangaza, yakiwemo matangazo ya waganga, matangazo ya nguvu za kiume, matangazo ya dawa za asili, matangazo sijui ya vipodozi, matangazo yani matangazo tu aina mbalimbali. So huyu Romy Jons waga anatumia page yake Instagram kutangaza. Sasa baada ya watu kuwa wameona hivyo, huyu hapa anajiita Geka akaja akasema, mdogo wako ananunua ndege private jet pamoja na helicopter, wewe unaposti matangazo ya waganga wa kienyeji. Ulipendeza 20,000. This life no balance. Lakini hapa lakini alikuwa anamaanisha kwamba hii kwenye ulipendeza hapa, ulipendeza hapa nadhani labda alikuwa anasema labda unalipwa 20,000. So anasema this life no balance, kwamba Diamond Platnumz kakake mdogo wake ananunua private jet, ananunua helicopter, lakini yeye yuko anatangaza matangazo ya waganga wa kienyeji alipwe 20,000. Sema kwamba da, haya maisha bwana hayana uwiano. Unaona bwana. Sasa Romy Jons ikabidi amjibu huyo kwa kumwambia kwamba Geka, jamani, simeniambia nisitegemee cha ndugu, nitakufa maskini, mbona mnanichanganya sasa? Unaona bwana. So huyu Romy Jons anamwambia Geka kwamba Geka, si mliniambia kwamba nisitegemee cha ndugu nitakufa masikini? Anasema sasa mbona mnaanza tena kuniandama? Why? Unaona bwana, why? So baada ya Romy Jons bwana kuwa amejibu hivyo, comment za watu pia zimekuwa hapa ni nyingi kweli kweli, kila mmoja akijaribu kuongea lake, ambapo huyu hapa anasema kwamba du, kweli kabisa Romy Jons, ukisikiliza watu watakuchanganya sana. Fanya kile ambacho moyo wako unapenda. Huyu mwingine akaja akasema kwamba sawa sawa kaka mkubwa Romy Jons, maliza kreti ya Big Pepsi na kuja kukulipia. Kwa sababu kwamba yuko sawa kabisa, kwa sababu kwamba umenena brother. Huyu akaja akasema wanaume tujifunzeni sana kujitegemea. Sasa kwamba sawa, mtegemea cha ndugu hufa masikini, ndio posti mambo ya waganga jamani, babu we, hapana bwana. Huyu akaja akasema yanaingiza hela yaingizi. Huyu akaja akasema sawa, kama unaposti kwa pesa si ndio vizuri, maana si swala la kuposti tu huku ukiendelea na kazi zako nyingine. So sioni kama kuna shida Romy Jons anaofanya, kwa sababu kwamba au unataka kuposti wewe na sura yako mbaya mwenzangu, wakati mwenzako anafanya hela na anaingiza pesa. Huyo mwingine akaja akasema kwamba Romy Jons umejibu kwa huruma kweli kweli, maskini. Watu wanamuona kama Romy Jons anatia huruma kwamba amejibu kwa huruma kweli kweli, maskini. Huyu hapa mwingine akaja akasema ndo binadamu hao, kwa sababu kwamba sisi ndo walimwengu kaka. Unapangiwa maisha na binadamu mwenzio. Huyu akaja akasema kweli ni shida kabisa. Mwingine akaja akasema kwamba bora wali maharage kuliko walimwengu brother. Hujawahi kulisikia hilo kwamba bora wali maharage kuliko walimwengu? So hapa watu naona kama wamemtetea sana Romy Jons kwamba yuko sawa tu, haina shida. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba Romy Jons na Elizabeth Michael Okay, wana majibu yao personal.
Kwamba bwana Romy Jons pamoja na Elizabeth Michael majibu yao kidogo aga yako tofauti na wengine. Kwa sababu kwamba lakini ya Eliza da hapana ise. Yakaja akasema mfano majibu yapi? Akaja akasema mfuatilie utaona. Kwa sababu kwamba yes bana, last born hata akiolewa inabidi wewe dada yake uende naye kwa mume ukamsaidia siku za mwanzoni, shida kweli kweli yani. Yakaja akasema yes itakuwa ni last born. Okay, sawa kwamba Elizabeth Michael inawezekana akawa ni last born. So waga wanadekaga na majibu yao yanakuwaga ni ya shit sana. Kwa sababu kwamba akamjibu vizuri sana ise. Kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba Diamond Platnumz haingiagi kwa Uswahili hata kidogo kwa brother. Kwamba bwana Romy Jons inawezekana akawa vizuri sana kwa Uswahili kuliko Diamond Platnumz. Kwa sababu kwamba mwana ukome kapewa. Kwa sababu kwamba jibu zuri mno sana Romy Jons. Kwa sababu kwamba kabisa kamjibu vizuri. Kwa sababu kwamba huyo bebi wako si anakutesa, anasema njoo tumroge kwa akili ya mahaba mengi mengi na hakuna kutumia tunguli. Okay. Kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba du kweli kabisa jibu konki. Kwa sababu kwamba mimi ndicho hichi ninachompendea Romy Jons. Sasa sijui anampendea nini, kwa sababu kwamba majibu konki konki. Kwa sababu kwamba bado najiwazia tu hivi nyie wote ni kweli imeshapata vitanda. Kwa sababu kwamba majibu ya huyu kaka bwana huwa yananifurahisha sana. Sijui anayatoaga wapi yani. Watu wanaulizana. Sasa kwamba ukweli mtupu Romy Jons ako fani sana. Romeo kama Romeo. Kwa sababu kwamba nice answer nimependa. Hizo ni baadhi ya comment za watu baada ya Romy Jons kuonekana amejibu jibu kutoka kwa amemjibu shabiki ambaye yeye anaonekana bwana anasikitishwa sana na Romy Jons kuonekana yeye anaposti matangazo ya waganga wakati kaka mtu yeye ananunua private jet.